Bwana Yesu Kristo alikuja duniani na kwa nini Bwana Yesu alikufa msalabani? Watu wengi wamekanganyika katika jambo hili. Watu wengi wameshindwa kuelewa kwa nini afe wakati alikuwa ni mtu wa Mungu, wakati alikuwa ni nabii. Wengine wanasema na kwa nini afe? Kwa sababu mnafundisha kwamba alichukua dhambi, wakati maandiko yamesema kila mtu atalichukua furushi lake, kila mtu ataichukua dhambi yake. Je, somo linaloanza leo, kwa nini Bwana Yesu alikuja afe msalabani na kwa nini afe wakati anakufa si kwa dhambi yake? Ni kwa nini? Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili aya ile ya 16 na 17, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu alimwagiza, alimwelekeza kwamba katika bustani yote niliyoitengeneza hii, matunda yote unaweza ukala. Aya 17 inasema, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo Mungu akamwelekeza mwanadamu katika ile bustani niliyoiandaa, katika ile bustani niliyoiandaa nimekuweka ndani yake kuna miti ya matunda mbalimbali, unaweza ukala, unaweza ukala, lakini kuna mti mmoja wenye ujuzi wa mema na mabaya. Katika mti huo usiuguse, katika mti huo usiyale matunda ya huo mti, maana siku utakapokula hakika utakufa. Kwa hiyo Mungu alitoa uhakikisho wa kifo pale ambapo mwanadamu atakosa utii kwa agizo lake la kutokula matunda ya ule mti. Alitoa uhakikisho kabisa wa kufa, lakini pia kulikuwa na uhakikisho wa uzima pale ambapo mtu huyu Adamu angeweza kuwa mtii. Kulikuwa na uhakikisho wa mambo yote mawili, ya kufa hakika au ya kuishi milele. Pale ambapo mwanadamu atakuwa mtii ataishi milele. Pale ambapo Adamu anakosea kutokutii agizo la kutokukaribia na kugusa mti ule, basi kifo kilikuwa ni hakika. Katika Qur'ani pia inasema, sura ile ya 7, Surat Al-An'am, sura ya 7 aya 19, na wewe Adamu, kaa wewe na mkeo katika bustani hii na kureni humo mpendapo, wala msiukaribie mti huu, mkawa wale waliodhulumu. Kwa hiyo hata katika kitabu cha ndugu zetu, Adamu anaagizwa, Adamu anaelekezwa kwamba asikaribie mti. Biblia imesema mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Na kwa sababu hiyo ilikuwa ni agizo la Mungu la kuwafanya wawe watii, waoneshe utii kwa Mungu, kwamba hawajaukaribia ule mti, kwamba hawajaugusa ule mti. Kikubwa kilichohitajika ni ule utii, kicho mbele za Mungu, kufuata maelekezo yake. Katika Ufunuo sura ya 12 aya ile ya 12 Biblia inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na nyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana muda mchache tu. Wakati huyu shetani akiwa bado, kabla akiwa mbinguni, akiitwa malaika ambaye ni Lucifer, alipokuwa kama malaika, alipomuasi Mwenyezi Mungu akatolewa katika nyua za mbinguni, akafukuzwa katika maeneo ya mbinguni. Kwa hiyo akaanza kutapatapa huku na huku, mahali mojawapo ambapo alijaribu kuja ili aweze kutafuta makao, aweze kutafuta ufalme, aweze kuanzisha serikali yake.
Ni duniani. Na alipokuja duniani tunaambiwa mbingu zinaambiwa zishangilie kwa sababu amefukuzwa kule patakatifu. Sasa anasema ole wa nini? Wa nchi na bahari, ole wa dunia, kwa sababu yule shetani aliyefukuzwa mbinguni sasa ameshuka. Anasema anatambua kwamba ana muda mchache sana. Ana muda mchache sana. Wake ni furaha, anafurahi kwa sababu ufalume wake unatakiwa uwe kinyume na Mungu aliyewaumba. Mfalume wake unatakiwa utende kinyume na Mungu alivyowaumba. Kwa hiyo aliposhuka duniani akaingia katika bustani, akakuta lile agizo ambalo Mungu amesema msile matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Akakuta lile agizo, akatafuta namna ya kuweza kuwakosesha wazazi wetu. Kiumbe nyoka ambaye Mungu alimuumba. Nyoka alikuwa mwelevu, nyoka alikuwa ni kiumbe mzuri, nyoka alikuwa ni kiumbe anayependeza. Nyoka alikuwa ni mmoja ya viumbe vya ajabu katika bustani. Nyoka yule akaingiwa na yule shetani. Mwanamke alipokuwa amemwacha tu mume wake kidogo. Hebu tusome katika Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 ile aya ya kwanza mpaka ya 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustani. Kumbuka Mungu katika Mwanzo 2:17 amesema msile matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, hakika mkila mtafanyaje? Mtakufa. Shetani anasema hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustani. Shetani alijua na alifahamu agizo la Mungu, lakini alitaka kuanza kuweka mashaka ndani ya mwanamke. Halafu anakuja kukuuliza, anapenda kuanza kwa neno ati fulani ndivyo kasema hivi. Kumbe ukweli wote anaufahamu, na shetani aliujua ukweli, akaanza kumuuliza mwanamke ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Kuanzisha maongezi. Mtu anayetafuta kuanzisha maongezi ya kukupotosha mara nyingi anakuwa na maneno fulani yanayochokonoa ili useme ukweli. Analeta jambo analipindisha kwa namna fulani ili wewe ujieleze, halafu uingie katika mtego anaoutaka ili akunase. Maana shetani anajua, huyu ibilisi anajua Mungu amesema wale lakini wasiguse mti mmoja, lakini yeye anasema eti mmezuiwa, mkae tu katika hii bustani, mnayatolea macho tu matunda, mnayatumbulia macho tu matunda, na yalivyo matamu hivi. Napiga picha huyu nyoka akiwa pale bustanini, inawezekana hata alichuma tunda akalipiga kwa meno, alafu mwanamke anashangaa kwamba he, mbona kiumbe kwanza ni nyoka, kwa nini anaongea? Mbili, mbona anakula tunda? Mbona anaonja matunda? Mbona anaonja matunda? Yawezekana yale ambayo Mungu ameyazuia, mbona sasa hafi? Akaanza kupata mashaka katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shetani anafahamu yote, lakini anapindisha kwamba wamezuiwa matunda yote. Mwanamke akarekebisha, akaeleza jinsi ambavyo Mungu amesema wasile matunda ya ule mti ambao Mungu amesema ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Na walipokula, anaendelea anasema kwamba msiale matunda, msiaguse, wala msije mkafa. Anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hakika hamtakufa. Mungu alisema mtakufa hakika. Katika maneno haya shetani anachukua maneno ya Mungu, anaongeza herufi mbili tu. Mungu alisema hakika Mtakufa. Shetani anasema hamtakufa hakika, maana anaongeza ha katika neno mtakufa ambalo Mungu amesema hakika. Yeye anaanza na kukanusha hamtakufa, hamtakufa hakika kufa. Kwa hiyo nani mkweli katika hilo? Shetani ni muongo siku zote, anakuja kuwakejeli watu, anajua ukweli ulivyo. Na maandiko Ufunuo 12:12 imesema shetani anajua kwamba muda wake ni mchache, na kwa sababu anajua muda wake ni mchache, anawafanya watu wako bize, hawasikilizi, hawafuati, hawaangalii, hawasomi, hawajifunzi, ila wanachoambiwa wanakiokota hata kama hakijatoka katika maandiko. Kwa hiyo shetani akasema hamtakufa hakika, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Anazidi kuchanganya ukweli na uongo kwamba mtafumbuliwa macho. Tena anasema nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mkewe, mmewe naye akala. Pita kando ya ule mti, waliyaona yale matunda na wakayaona kama hayafai. Siku zote shetani anapoanza kushawishi katika jambo baya, haanzi kukuonesha ubaya wake, anaanza kukuonesha uzuri wake, ili utamani kufanya jambo hilo, ili utamani kuweza kufanya jambo hilo. Mwanamke akapindua macho, akazungusha macho, akaanza kuona ile matunda yanatamanika, yawezekana hata mate yakawa yanamdondoka, anatamani kuona jinsi utamu wa lile tunda ulivyo. Majani ya miti ya huko peponi, na Mola wao akawaita akawaambia, je, sikukuambieni mti huu na kukuambieni ya kwamba shetani ni adui yenu aliye dhahiri? Ni shetani ni adui aliye dhahiri. Katika Mwanzo 3:7 inasema, walipokula yakafumbuliwa macho yao wote wawili, wakajijua ya kuwa wauchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Shetani alisema watajua mema na mabaya, na kweli waliyafahamu, maana wakajiona kwamba hawastahili. Yani wako wawili, mtu na mke wake, lakini wao kwa wao wakaoneana aibu. Kwa hiyo tunaona shetani anapokuja anachanganya ukweli, anachanganya na uongo, lakini rehema za Mungu ni za kweli. Bwana asifiwe. Lakini rehema za Mungu ni za ajabu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ile aya ya 21, wakati Mungu amekuja katika bustani, akitembea katika bustani, nao wakiwa wamejificha, Mungu anaita Adamu, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako nikajificha. Na Mungu akamwambia, je, umekula matunda ya mti ambao nilikukataza? Umekula matunda ya mti ambao nilikukataza? Akasema, mwanamke uliyenipa. Mwanamke akasema, nyoka amenidanganya. Wote wakawa wanarushiana mpira. Adamu anamrushia mke wake, mke anamrushia nyoka. Nyoka naye angesema ni wewe Mungu uliyeniumba. Maana yake ni kwamba kosa lilikuwa linamrudia Mungu. Hakuna kukwepa katika namna ya kawaida. Hakuna hata siku moja, ni wachache wanaokiri makosa moja kwa moja anapoambiwa. Mara nyingi sababu zinakuwa nyingi, mara nyingi sababu zinakuwa nyingi. Adamu anamrushia mke wake, mke wake anarusha kwa nyoka. Sasa lilikuwa linarudi kwa Mungu aliyeumba nani? Nyoka. Lakini Mungu ni wa pekee. Inasema kwamba Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika kuwaficha tupu zao, akawavika kuwaficha zile aibu zao. Mungu hakuruhusu waendelee kujibandika majani, maana majani kwanza wamemkosea Mungu, mbili wanatumia majani yake bila kibali, wanajibandika bandika, tatu majani hayadumu, mwisho wa siku yatanyauka, waende tena kukatakata majani ya Mungu wajibandike.
Siku zote wanadamu wanapotenda dhambi wakiwa kwa Mungu wanatafuta vifungu vya kujificha katika yale ambayo wao wanafikiri yako sahihi, lakini kikubwa ni kukiri ili Mungu aweze kuokoa, ni kukiri ili Mungu atafute nguo, atafute nguo ya kukuvika. Anasema kwamba Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawapa, akawavika, akawavika. Kwa hiyo Mungu wa pekee ndiye anayeweza kuleta mavazi ya halisi, mavazi ambayo yanaweza kutuficha, maana ni mavazi yanayodumu, mavazi ya ngozi ambayo Mungu alimvika Adamu na mkewe, vazi la ngozi, vazi la ngozi, vazi la ngozi. Adamu akamshika kichwani, akatubu madhambi yake. Alipotubu madhambi yake, yule kondoo akachinjwa, damu ikamwagika. Maana Mungu alikuwa amesema utakapotenda dhambi utakufa hakika. Maana yake kulihitajika mbadala. Badala ya Adamu kufa, Mungu akafanya nafasi, akafa mnyama badala ya Adamu, akafa mnyama badala ya Hawa. Akamshika, akatubu dhambi yake, akachinjwa mnyama, damu ikapatikana na ngozi ikapatikana ya kumvika Hawa. Kwa hiyo wote wawili ilibidi wanyama wafe, ilibidi wanyama wafe ili waweze kufanyaje? Waweze kuvikwa mavazi, waweze kusamehewa dhambi. Likabaki kovu la dhambi. Kovu la dhambi lenyewe ni kifo cha kwanza ambacho tunakufa leo. Ni kifo cha kwanza ambacho tunakufa leo. Sura Al-An'am katika sura ya 7 aya ile ya 26, sura ya 7 aya ya 26, kitabu cha Qur'ani pia kinaeleza. Mwenyezi Mungu akawaambia, Mwenyezi Mungu kawaambia wanadamu wote tangu hao wa zamani huko, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu na nguo za pambo na nguo za utawa, yaani kumcha Mungu, ndizo bora. Hayo ni katika ishara za rehema za Mungu Mwenyezi ili wapate kukumbuka. Haya, nguo ni pambo, nguo ni pambo. Hali ya ucha Mungu hiyo nayo inatuficha. Kwa hiyo Mungu alipochinja wale wanyama, kuna ibada ilifanyika pale. Hali ya ucha Mungu nayo ni nguo ambayo Mungu anamvika yule mcha Mungu, anamvika yule mcha Mungu. Katika kitabu cha Matendo sura ya 15 ile sura ya 3 aya 15, pale tunapata ahadi, ahadi nzuri kwa ajili ya ukombozi. Anasema Mungu hapa anatoa laana na anatoa maelekezo kwa Adamu na mkewe, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Huyu ni nyoka, anaambiwa atapewa uadui kati yake na mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa nawe utamponda kisigino. Hapa kinachoendelea haikumaanisha kama ilivyo leo wanadamu kumgonga nyoka aliyepo sasa, huyu kiumbe nyoka kumgonga katika kichwa. Maana ndani ya nyoka alikuwemo shetani, Ibilisi, aliyewadanganya hawa wazazi wetu wa kwanza, aliyemdanganya mwanamke huyu wa kwanza. Kwa hiyo Mungu alichomaanisha kwamba mwana huyu shetani atagongwa kichwa na mzao wa mwanamke. Mwanamke katika maandiko anamaanisha kanisa, anamaanisha waumini, anamaanisha kila ambacho Mungu alikileta kwa ajili ya watu wake kukusanyika kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo tunasema katika maandiko anaposema kwamba mzao wa mwanamke, maana yake kuna atakayekuja, kuna atakayekuja atakayekuwa na mamlaka ya kumtuliza shetani, ya kumzuia shetani, ya kumshambulia shetani asiweze kuleta madhara katika watu wa Mungu, lakini naye anaruhusiwa kumgonga katika kisigino. Maana yake ni kwamba atajaribu kuzuia habari za huyu mzao wa mwanamke, lakini kwa kupapasa papasa atajaribu kila awezavyo, ila hataweza, ila hataweza, ila hataweza. Maana tumeona kwamba katika hii katika ile Qur'ani sura ile ya 7:26 anasema kwamba 7:26 pale mwishoni anasema kwamba hayo ni katika ishara za neema za Mwenyezi Mungu Mungu ili kupate kukumbuka tunapokwenda katika kuelekea mwisho. Ukisoma Surat Maryam aya 21, sura ile ya 19, irudie katika hii 7:726 ili watu waweze kuunganisha. 7:26 katika kitabu cha Qur'ani inasema, anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote tangu hawa zamani huko, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu na nguo za pambo na nguo za utauwa, yani kumcha Mungu, na ndizo bora. Hayo ni katika ishara, hayo ni katika ishara, katika kipande hiki cha mwisho cha hii aya, hayo ni katika ishara za neema za Mwenyezi Mungu ili mpate kufanyaje? Kutambua. Na katika Surat Maryam aya ile ya 21 inasema, malaika akasema, na kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu. Kwa hiyo huyu Isa bin Maryam, huyu Yesu aliyezaliwa, yeye anafanywa kuwa neema, yeye anafanywa kuwa rehema, na hivyo anafanywa kuwa kikomboleo, anafanywa kuwa rehema. Kafa msalabani. Kwa nini alifanya haya? Tumeona wanadamu walipokosa kilihitajika kikomboleo, na baada ya kuhitajika kikomboleo, hivyo kuna hitaji mwingine, kuna hitaji mbadala, kiumbe mbadala, kuna hitaji mwingine mbadala afe kwa niaba ya yule mdhambi. Tumeona wakati wa nani? Wakati wa Adamu, kondoo walichinjwa wakapata mavazi, kondoo walichinjwa wakamwaga damu, damu, damu iliyoashiria ibada. Na tumeambiwa kwamba tumekuteremshieni nguo katika 7:26 kwamba nguo pia ni utauwa, yani kumcha Mwenyezi Mungu, na tuifanye kuwa rehema, rehema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye Yesu amekuja ili awe rehema, rehema za Mwenyezi Mungu. Tena yeye ni muujiza, ni muujiza utokao kwa Mwenyezi Mungu. Tutaendelea kuyaangalia mambo haya ili tuweze kutambua kwa nini Yesu aje. Kwa nini Yesu aje? Maana tumeona muunganiko kutoka kwa Ibrahimu na tukaona jana alipokuja kwamba si kwa ajili ya Waisraeli tu, maana wengine wanasema kwa ajili ya Waisraeli, lakini maandiko katika vitabu vyote yakaeleza Yesu alikuja kwa ajili ya wote. Na sasa tunaanza kuangalia kwa nini aje, alikuja kwa ajili ya jambo gani, na ili atakapokuja nini kitakachotokea kwa wale ambao sasa hawatakubali. Maana yeye anakuja kama nguo, nguo yani utaua, yani rehema, ibada itokayo kwa Mungu, ili wote watakaoamini katika hilo wapate ukombozi, wapate kikomboleo. Kama vile kwa Adamu hakufa, wanyama wakachinjwa, hivyo Yesu anapokuja anakuja kama mbadala wa dhambi ambayo wanadamu waliitenda. Waita msimame tuombe tunapoendelea kutafakari kwa nini Bwana Yesu alikuja, kwa nini Isa Mariamu alikuja, kwa nini anaitwa yeye ni rehema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini yeye ni muujiza, kwa nini Adamu hakufa baada ya kutenda dhambi, akapewa mavazi, akapewa nguo. Na tumeambiwa nguo yaweza kuwa ni kizuio katika habari ya utupu, lakini pia ni katika habari ya pambo, lakini zaidi ya pambo ni katika hali ya utaua, yani uchamungu, nalo ni vazi, nalo ni vazi. Tusogee hapa kwa ajili ya ombi, mlioko karibu sogeeni tu kwa ajili ya ombi. Sogeeni karibu mlioko hapa viwanjani, sogeeni tupate ombi tunapoelekea mwisho. Kwa hiyo Yesu tutaendelea kuangalia hapo kesho jinsi ambavyo kwa nini alikuja katika dunia hii, tunatakiwa kufanya nini ili tuweze kutambua kila ambacho Mungu alikikusudia ndani ya huyu Yesu. Maana tumeona Adamu amekosa, Hawa amekosa, na Mungu alikuwa amesema wanyama wakafa kwa badala ya wao kufa. Tena akachukua sehemu ya wale wanyama akawavika kama sehemu ya kuwaficha aibu zao, lakini pia kuwapa pambo, maana nguo pia ni pambo. Lakini tumeona kinachokusudiwa hapa ni utaua, uchamungu, ibada. Na Yesu alikuja ili awe neema.
Ili awe rehema kwa wanadamu na ili wapate kukumbuka. Kwa hiyo kumbe kunahitajika kukumbuka, kunahitajika kuvuta kumbukumbu ili tuweze kujua kile ambacho Mungu amekikusudia. Katika jioni ya leo, Mwenyezi Mungu atusaidie na atupiganie sote, wote tunaosikia, wote tunaoelewa, wote tunaohitaji kujua kile ambacho Mungu amekikusudia. Mungu na atubariki jioni ya leo tunapokwenda kupata dua kwa ajili ya kuahirisha kipindi cha leo. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na upendo wako. Asante kwa huruma, kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunakushukuru kwa sababu umeturuhusu jioni ya leo kuanza safari ya kutambua huyu Bwana Yesu alikuja kufanya nini duniani na kwa nini wamuita kwamba yeye ni muujiza kwa wanadamu, tena ni rehema zitokazo kwa Mungu. Na tumeona kwamba nguo ni utauwa, tena wanadamu wapate kukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ulifanya nafasi kwa Adamu badala ya kufa ukaruhusu mnyama akafa, tena ukatoa ngozi yake ukampa Adamu kama sehemu ya kumficha, kumpa pambo, kumpa utauwa, kumkumbusha ibada. Maana damu ya wanyama wale ulimwaga damu ile ikafanyika ibada kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Leo tunaendelea kujiweka mikononi mwako tunapohitaji kurejea majumbani, ukae pamoja na kila mmoja wetu, ukatusaidie kwa neema na upendo wako, ukatulinde katika usiku wa leo. Tunaweka mikononi mwako wakazi wa Kilungule na viunga vyake Baba, katika jina la Yesu Kristo, malaika zako.